Yo, what up my people, what up TZ, my name is Ricky Kiselele San. Welcome again on your best number one YouTube channel ya Rick Media. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Lakini kama bado hujaweza kusubscribe, unaweza kusubscribe sasa hivi, bado hujachelewa, ili uzidi kuwa mtu wa kwanza kupata habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. And one of the best trending story today inamhusu mrembo kutoka kiwanda cha filamu Tanzania, Madam Wema Sepetu. Najua kwamba unafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna video ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mrembo huyo akiwa hospitali, na ikasemekana kwamba Wema Sepetu yuko na hali mbaya na alikuwa anaumwa pia, kwa sababu kuna kipindi hata mama yake mzazi aliweza kusema kwamba Wema Sepetu ameshindwa kuhudhuria katika kesi yake kutokana na yeye kuweza kuumwa na kuweza kusafirishwa nchini India kwa ajili ya matibabu. Sasa Wema Sepetu siku ya jana aliweza kuongea na waandishi wa habari muda mchache tu baada ya kutoka mahakamani wakati akisikiliza kesi yake ambayo inamkabili ya utumiaji wa madawa ya kulevya. So kwa upande wa Wema Sepetu aliweza kuulizwa kuhusiana na yeye kuumwa. Je, anaumwa kitu gani? Na Wema Sepetu kwenye hili alikuwa amepata kigugumizi sana na kushindwa kutoa majibu yaliyo straight kwa waandishi wa habari. Kwa upande wa Wema Sepetu amegoma kusema kwamba ni kitu gani ambacho kinamsumbua actually mpaka sasa hivi, japokuwa watu wengi wameweza kusema kwamba Wema Sepetu alienda nchini India kwa ajili ya kufanya upasuaji wa tumbo ili kuweza kupunguza tumbo lake na awe misimisi. Tunajua mwenye madam alivyokuwa na mshepu, na sasa hivi ukiangalia kuna video ambazo zinasambaa sambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mrembo huyo akiwa na umbo fulani hivi amazing ambayo limezua maswali mengi sana kwamba huenda ni matokeo ya kile ambacho ameenda kukifanya nchini India. So baada ya waandishi wa habari kuweza kumuuliza Wema Sepetu ni kitu gani haswa ambacho kinamsumbua, kwa upande wa madam alikuwa na haya ya kusema: ni kweli hapa katikati nilikuwa naumwa, lakini namshukuru Mungu nimepona. Siwezi kuzungumzia nilikuwa naumwa nini, hiyo ni privacy yangu. Sasa kama video mliona ndiyo kweli nilikuwa naumwa, lakini kuhusu ugonjwa hapana. So unaona kabisa hapa Wema Sepetu amepata kigugumizi kusema ni kitu gani haswa kilichokuwa kinamsumbua yeye mpaka kupelekea kuweza kusafirishwa nchini India kwa ajili ya matibabu. Tunazidi kuchokonoa kuweza kujua Wema Sepetu alikuwa anasumbuliwa na nini, kwa sababu huyu ni TZ Sirat, lazima tujue mrembo wetu bwana alikuwa anaumwa kitu gani, japokuwa madam amekuwa mgumu sana kufunguka ni kitu gani haswa kinachomsumbua. Lakini wadakuzi nakwambia kwamba Wema Sepetu kilichompeleka India ni kufanya marekebisho kidogo ya tumbo lake. Tumbo lilikuwa kubwa sana, so kwa madam kama yeye akaona kwamba ni vizuri kwenda kufanya ile surgery kidogo kuweza kukata tumbo ili aweze kuwa poa zaidi. E bwana, keep on touch with us kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. You can follow us Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook unaweza kulike page yetu pia, tunapatikana kama Rick Media TZ.